Si mimi ni Mama Joy. Yeye mwenyewe mlipopatana alikupeleka kwa nani? Ni mama yake? Kwani kuna mama mwingine amekupeleka kwake?
Alinileta kwako. Ndio, alinileta kwako, lakini mimi nimekuwa na mawazo kwa sababu hapana.
Hey. Si Joy mwenyewe ndiye alikuambia hivyo, na akikuja hapa si ndio hiyo tu atakwambia ukweli.
Una hakika akikuja atasema ukweli?
Atasema tu hivyo. Kama alikuleta kwangu na akakwambia mimi ndiye mama yake, unagojea gani ingine akwambie ukweli ingine?
Haya basi muite.
Hata inaweza kuwa shida sio wewe. Watu ni wawivu. Wamejawa na wivu sana.
Watu ni waivu.
Eh, wamekuja wamekwambia hilo, wamekwambia hilo, wamekwambia ile. Eh?
Na haki nakwambia Joy, vile nilikwambia nikijua ukweli, mtanirudishia mali
Alafu ukuje tuongee.
Ukweli gani?
yangu. Mtanirudishia everything nimekuwa nikiwapea.
Mali gani ingine?
We Paul uko na mambo yako.
Shamba yangu yenye nilikununulia, gari nilinunulia bwana yako.
Sikatai yote ulinifanyia. Ndio ulifanyia kwa
Unajua Joy ako na mtoto, si ndio? Si unajua Joy ako na mtoto?
Si anajua.
Si ndio?
ukiwa mama, kwa nini
Haya, nikuulize. Unajua mtoto ni wa nani?
Mam, kwa nini hajapata mtoto?
hiyo mambo ilikuwa past na
Si ni wa huyu?
Hapana. Ah, unajua mtoto ni wa nani?
tuliachana nayo.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tuko hapa na Joy mwenyewe amefika. Huyu msichana anatesa watu huko nje. Kuna watu wamesema kadogo lakini Joy, how are you? Joy, sasa mimi nataka kusimama na wewe karibu. Nasikia tu leo kusimama na wewe. Songa hivi. Leo nasikia kusimama na Joy. Leo nasikia kusimama na wewe. Habari?
Nzuri.
Umeenda ukakatakata nywele? Eh? Nani alikwambia ukatakata nywele? Ama ni mastress zimekufinya mpaka umeingia ukatakata nywele?
Hapana.
Kukatakata nywele si nini yako? So huyu ni nani Joy?
Hiyo ni mama yangu.
Aya, amefika. Take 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 faster faster. Tunaenda mbio mbio. Haya, pele haya. Tunataka tuprove. Mimi leo siongei. Nani? Maliza neni haraka haraka. Mimi niko tu hapa leo kusupervise eh.
Joy.
Uliza Joy.
Bali.
Nzuri.
Ah, mimi nataka kujua ukweli. Jua nilikuwa nimekuja kuuliza your aunt here, yeye ni nani?
Ati my aunt.
Eh.
My aunt. Wewe unajisikiza?
So sasa unaruka.
Wewe unajisikiza kweli?
Ah, sasa unaruka.
My aunt.
Sasa unaruka.
He, huyu si ni mamangu?
Mwambie ukweli,
Ama umechizi?
Your mom.
mwambie,
So nimechizi.
Umechizi?
mwambie mami, mwambie huyu.
He, kwani nilikuintroduce kwa mama mgani?
Nimechizi.
Asante,
You introduced me to her. Uliniintroduce kwake kama your mom.
Kama nani? Exactly.
thank you.
But you know very well this is not your mother. Unajua vizuri sana huyu sio mamako. Unajua hivyo.
Nani?
Wewe ni babangu ndivyo ujue. Ha?
Kuwa na heshima.
Eh, so
Kuwa na heshima.
Heshima, heshima,
Kuwa na heshima.
unataka kunipiga mbele ya mamangu?
Kuwa na heshima.
heshima naomba kijanangu. Shida imeingilia wapi tena huku?
Ebu muulize mam.
Ni nyinyi wawili mnanidanganya nyinyi. Mnanibeba aje?
Hakuna, hakuna.
Mnanibeba aje?
Nani huyu amekupea maneno mingi hivi unakuja mpaka na hasira
Eh, kwani
Joy.
mbele yangu?
Joy.
Sijai kuona hivi tena.
unajaribu kusema nini?
Joy.
Eh?
Joy. Sasa unaruka.
Shida iko wapi?
Unaruka sahi. Ah, sasa unaruka.
Kuruka nini? Kuruka nini?
Eh?
Nauliza sasa, mtaongea hivi mbele yangu?
Kuruka nini?
Hapana. Mimi nataka kujua ukweli. I want to know the truth kindly.
Ukweli gani?
Amekwambia ukweli ingine gani?
Kindly. Ukiona nakasirika ni kwa sababu nyinyi mnanibeba ujinga.
Ujinga gani tena tumekubeba?
Ebu muulize mam.
Mnanisema ati Joy akikupigia simu mara ya kwanza, najua lilikuwa wapi?
Mpaka mimi mama hivi ukiniangalia hivi unasema ujinga.
Lilikuwa na yeye hapa. Mara ya kwanza umemuita aje?
Si ni mamangu.
Ah, umemuita aje?
Mamangu.
Umerespond aje?
Mam.
Si alikuwa naenda kwa anti yake.
Si tena alikuwa anaenda kwa auntie yake.
So kwa hivyo
Another lie.
Nimempigia simu.
nikiongea na watu huko sizi.
Aya. Hey.
Akitoka kwa nyumba kwenye
Oh, alikuwa anakuja kwa oh, alikuwa anaenda kwa auntie
Kwani kila
alikuwa anaenda kwa anti yake.
yako ambaye ni wewe. Eh?
saa nikipigiwa simu lazima nikuwe peke yangu hapo?
Oh. So, hello auntie.
Hey.
So kwa kumaanisha
Siwezi ambia mama mwenye alikuwa hapo kando yangu.
okay, umemuuliza ako wapi? Amekwambia ako wapi?
Sijamuuliza ako wapi, nimemwambia arudi. Mimi nilikuwa najua mahali anaenda kwa anti yake ndio alikuwa anaenda.
Kwa auntie yake.
Eh.
So nyinyi wawili mnanichanganya tu akili. Like you are mixing my mind.
Una try kusema?
You are mixing my mind kindly.
Unajaribu kusema nini Paul?
Nyinyi wawili mnanichanganya tu akili.
Paul,
Unajaribu kusema?
Just tell me the truth you two.
Paul, hebu ungekuja uniambie kama mama ukiwa na heshima na yeye uniambie kuna kitu haiendelei.
Niambieni ukweli kindly.
Tuketi chini tusuluhishe mambo.
Si nimekukuta mara ya kwanza?
Lakini sasa unakuja unaniambia sijui nini, sijui Joy amefanya sijui nini. Hata mimi nilikuwa nafikiria ni shida kubwa iko, kumbe ni mambo umeenda umepewa mbaya.
So nimepewa mambo mbaya.
Ngoja auntie.
Eh.
So hizi shida kubwa. Umesikia? Umesikia kenye amesema?
Nimesema ngojea mama.
Ah, umesema ngojea aunt.
Wewe Paul, acha kujiongezea maneno. Nimesema ngojea mama.
Umesikia? Ama mimi ni wazimu.
Ati mlikuwa mnaongea naye?
Mimi ni wazimu.
Hebu kuja.
Mlikuwa mnaongea naye?
Nauliza. All along tumekuwa watu wazuri. Ukiwa na heshima na mimi.
Na bado niko na heshima, ni wewe una heshima kwangu.
Nimelea mtoto vizuri sana. Ukaenda ukaona msichana mzuri.
Msichana mzuri? Okay. Aha. Endelea.
Kwani mimi si msichana mzuri?
Hapo kwa mzuri ondoa kidogo, endelea.
Ulikuwa unatafuta kitu mbaya, ukapata hii ndio kitu mbaya.
Mimi Endelea mama, nilikuwa naongea, endelea.
Niulize. Ni swali tu. Umesema mzuri. Si mzuri. Si mtu anaendanga anatafuta kitu mzuri.
Hata mimi nilikuwa nauliza, mimi nilikuwa nauliza tu. Eh. Mimi nilikuwa nauliza tu, ndio maana nimesema mzuri. Hata mimi imenitoka tu kwa mdomo.
Ma'am. Ma'am, sasa nikuulize, kwa nini mmeniita hapa?
Nataka uniambie, is this your real mother? Na kama hutaki kuniambia ukweli, nyinyi wawili kama mtaki kuniambia ukweli, eh?
This is my real mother, ni nini?
Kama mtaki kuniambia ukweli, eh?
Sikuwa nakujua hivi.
I will prove to you that you two are liars.
Paul, Paul, sikuwa nakujua hivi.
Na sasa umenijua. Vile mimi pia siko najua nyinyi wawili,
Unatry kusema nini, Paul?
Eh?
sio nyinyi wawili ni wabaya, but sasa nimejua.
Paul, mpaka unanishautia?
Siku shout. I'm just saying the truth.
Imagine.
Mtu kusema hapana, hapana, mtu kusema ukweli ni kushout.
Hadi saizi hana respect.
Mtu kusema ukweli ni kushout.
My son, unanishautia?
Ukweli gani?
Eh?
Ukweli usemwa hivyo tu.
Ukweli gani?
Auntie, niko na heshima kwako. Why don't you want to say you are her aunt? Tushughulishe maneno.
Ati aunt.
Na tuende.
Auntie tena ametoka wapi?
Si umetoka kumuita aunt mara mbili? Kwa simu na hapa sahi.
Nani amesema hivyo?
Si umemwambia ngoja ngoja aunt, ukanini mdomo.
Hey, we, Mimi sijamuita auntie.
Si mumejionea ama mjajionea?
Wewe ndo umesikia vitu zako.
Eh?
Kwanza
Hakuna kitu kama hiyo.
Tuko mbele ya kamera.
Paul.
Ni sawa? We are in front of camera.
Hata ndio mlikuwa mmekuja na kamera huku.
Eh?
Ndio mlikuwa mmekuja nazo huku.
Imagine ma'am.
Yeah.
Hiyo ni kulack respect.
Yeah, watu waone vile nyinyi ni waongo.
Mnaita tu mzazi hapa.
Two liars.
Na alafu mniite hapa, mnianike hapa.
Two liars. Ndio maana mnafuanana.
Joy anasema mimi ni mama yake. Wewe na nikuleta kwangu akaniambia huyu ndiye nataka. Huyu ni mtoto wangu nataka tujenge familia.
Haya, Joy. Wewe mwanamke mwingine ni nani?
Mgani?
Mgani?
You know what I'm speaking. So, wacha kujifanya mjinga.
Eh?
Ni sawa?
Mgani?
Joy, wacha kujifanya mjinga.
Pole uko na mambo, pole uko na maneno.
Please, wacha kujifanya mjinga.
Si ukuwe direct.
Paul, uko na mambo.
Joy, wacha kujifanya mjinga.
Si ukuwe direct. Kuwa direct hadi wewe.
Sawa? Eh? Eh?
Kuwa direct.
Nikuwe direct.
Eh.
You want me to be direct?
Mnanipeleka hivi, mnanipeleka hivi, mnanipeleka hivi.
Eh.
Ah.
Paul, sikujui hivi.
Okay, for your own information.
Mimi nimekujua ukiwa tukiwa na mipango, mipango inaendelea na sasa hata sielewi
Ni sawa. Sikia. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Okay. Si amesema ni go direct. Eh?
Eh, kuwa direct.
Si amesema ni go direct.
Sasa uongee.
Huyu nimepata that you are not a real mom. Ni sawa?
how.
Umepata aje?
Ni sawa?
We ni daktari.
Na kuna mwenye nimefanya nimefanya sikiza.
Si ndio nakwambia, unasikia nikikwambia na nilivyo nimeshinda kurudia, kuna mtu ameingia katikati akiniangalia hivi ako na wivu.
Yeah. Aya, ni sawa. Ah, kuna mtu ameingilia katikati ambaye ni mama wake wa ukweli.
Ha? Eh.
Huyo ndiye ameingilia katikati.
Mimi tena
Unajaribu kusema ule mwingine?
Eh.
nimekuingilia.
Eh.
Unajaribu kusema huyo mwingine?
Eh.
Mwingine mgani tena Joy?
Is not your mom.
Huyu anasema mama mwingine hapo.
Oh, ni mama mwingine? Aha.
Anti yangu sasa.
Your aunt.
Anti yangu, my aunt, your sister, yule
Anti yako sasa
Hao ni kunichanganya, wananichanganya akili.
mwenye uendangi kwake.
Like you are mixing me up.
So huyo ndo anasema, ati ni mama yangu.
Mnanichanganya tu akili.
Nashangaa.
ndiye amepea huyu maneno.
Si ndo nashangaa?
Paul, Paul, wacha tuseme hivi, kuna watu wanakuanga na wivu wakiona msichana wangu hivi.
Mnanichanganya akili. Hakuna watu wako na wivu.
Unaona huyu msichana ukiona,
Hakuna watu wako na wivu. Stop telling me watu wako na wivu.
Paul, si usikize mama yangu nini?
Ni nyinyi, ni nini ndio mnajiletea hii?
Paul, utanisikiza ama utanisikiza?
Siwasikizi.
Nini unamdisrespect?
Siwasikizi. Niwasikize nini na mnanidanganya?
Na usiongeleshe hivyo mama yangu.
Eh?
Ona hata hana respect na mimi,
She's not your mom, she's your aunt.
Imagine.
hana heshima na mimi.
Just admit it.
My aunt, are you my father?
Eh?
Are you my father?
I cannot be your father.
Hapana, sitaki hii, siwezi simama hivi nikiwa kati yenu muongeleshane hivi nikiwa
I cannot be your father.
Kini mam,
hapa.
So ndio mumekataa.
Mimi ni mzazi.
Unataka sasa mimi ni prove kweli, si ndio?
uprove nini sasa?
Do you want me to prove?
No,
Uprove nini?
Do you want me to prove?
wacha nikwambie Paul, mtu akiwa na hasira hakuna kitu hawezi sema. Na mimi hata
Mimi siongei na hasira.
Ebu mam
sikuchukulia ati kwa ubaya,
Mimi siongei na
mwambie.
mimi hata sikuchukulii kwa ubaya hivyo unaongea, hata hivyo umekuja hivyo, mimi bado tu nakuita my son na sitakosa kukuita hivyo.
hasira. Ni sawa? Mimi siongei na hasira.
Mam mwambie.
Mimi ningekuomba hivi nikiwa kama mzazi, uende utulize, enda utulie kidogo
Your son. She's your niece. You are her aunt.
Eh.
kidogo tu, Siku moja, siku mbili hivi tu.
Hakuna kutulia. Hakuna kutulia. Lazima nijue ukweli. Na haki nakwambia Joy, vile nilikwambia nikijua ukweli, mtanirudishia mali
Alafu ukuje tuongee.
Ukweli gani?
yangu. Mtanirudishia everything nimekuwa nikiwapea.
Mali gani
We Paul uko na mambo yako.
Shamba yangu yenye nilikununulia, gari nilinunulia bwana yako.
Sikatai yote ulinifanyia. Na ulifanyia kwa heshima. Na tena unakumbuka kuna kagari kale kadogo tunanunua.
Nikuulize, unajua Joy ako na mtoto, si ndio? Si unajua Joy ako na mtoto?
Si anajua.
Si ndio?
Ukiwa mama kwa
Haya, nikuulize. Unajua mtoto ni wa nani?
Mam, kwa nini hajapata mtoto?
Hiyo mambo ilikuwa past. Na tuliachana nayo.
Si ni wa huyu.
Ah, unajua mtoto ni wa nani?
Mam, si umwambie ni wake.
Huyu mtoto unajua ni wa nani? Ni wangu.
Sasa ile time uliletwa na akaniambia huyu ndiye anataka.
Haya. Haya.
Eh, sana shangaa.
Sasa ningeshinda sasa tena.
Haya. Tracy. Tracy ni wenyu wangapi?
Hmm?
Si ni last born wao.
Tracy si ni last born.
Ni last born.
Eh.
Eh. Si huyu ni wa pili na yule kijana.
Mimi si ni wa pili.
Watoto si nilikwambia ni watatu.
Kindly. Kito. Na tu ndio amekataa kusema ukweli. Ha? Mmekataa kuniambia ukweli. Wacha Kito akuje.
Ukweli.
Ukweli gani?
Let my friend here come and help me to prove the truth. Kwa sababu nyinyi wawili hapana, kuna vile mmenipangia.
Mami, imagine mimi nashangaa. Ama
Na kuna mahali alikuwa anataka kukimbia.
Na mipango yenyu, mipango yenyu eh?
Nimekwambia hivi, mimi nikiwa kati yenu, nikiwa kama mzazi, nikiwa kama mzazi, ulipata msichana mzuri Na ako na mtoto wako na wewe ni kijana mzuri, hata vile tumepelekana, hapana, hapana, kuwa tuna heshima ile tulikuwa nayo.
Msichana mzuri. Hakuna, hakuna, Hakuna heshima.
No respect mama yangu.
Uende utulie.
Your mama or your aunt. Ukiniambia niheshimu auntie yako.
Ni mama yangu.
Mama, sema ukweli. You are the mother or the aunt?
Kitu.
Ni mama yangu.
Eh, anakataa kuniambia. Amesema to prove ukweli. Hivyo ndio ameniambia.
Joy. Joy, wacha uongo. Joy, wacha uongo.
Joy hadi anaruka.
Sio uongo gani?
Unajua anasema aje? Anasema yule mwingine ati anasema yule mwanamke mwingine.
Hata anipendi.
Ati Eh, anaita mamake mwanamke.
Huyo si ni auntie yangu.
Hata ni kama ni huyu anipendi.
Mam, si umwambie huyo ni anti yangu.
Mama yako mwanamke mwingine.
Huyo ni anti mamangu ndio huyu hapa.
Unaona? Kumbe ile mambo ni ya ukweli.
Huyo mwanaume ndo ajui.
Kule ile mambo ni ya ukweli.
Huyo mwanaume ndo ajui nini?
Muite.
Ajui mama yangu wa ukweli.
Bro.
Hapo kwa mshene mimi ni mubaya.
Nimekuachia.
Umesikiza? Joy, hapo kwa mshene mimi napenda.
Eh, Unaita mamako mwanamke.
Napenda. Napenda hapo mimi nafurahi. Unaita mamako mwanamke.
Mwanamke.
Unamsema huyo huyo mwingine. Ni sawa.
Yaani mimi mwenye sina mama hapa.
Si niko na namba yake ndio hii.
Ndio wanaita.
I'm craving.
Mimi sitakuwa hapa kama ni yule.
Tulia.
Hapana, hakuna mali unaenda.
Hata kwangu hakujangi.
No.
Tulia.
Eh, sikia, umesikia auntie?
Sikiza, auntie.
Umesikia?
Umeita auntie.
Ah, umesikia?
Fiti.
Hapana, anasema mnataka kuita auntie.
Umesikia?
Wacha nimuite.
Ah, umesikia?
Wacha nimuite.
Siwezi kuwa hapa.
Ah, hakuna si umesema, si umesema ni
Siwezi kuwa hapa.
Hello. Nyamazeni. Hello.
Hello,
Habari mama.
Nzuri.
Hapa kumewaka moto. Unajua mama, mimi napenda mshene sana. Huyu auntie ako hapa, ama sijui ndo mama Joy. Lakini mtoto wako anakuita wewe mwanamke, ama sijui wewe ndio auntie yake, I don't know. Unaweza tu penye huko, unaweza tu kuja penye tulikuwa last time.
Oh, sasa unanitoa kwa maji.
Siku kutoka kwa maji mama. Tulikuambia tukikuhitaji tutakupigia.
Unajua niko na shughuli zangu na leo.
Okay.
Yeah?
Tulikuambia tukikuhitaji tutakupigia.
Kesi.
Na ako hapa saa hii na ako na Joy hapa na Paul ako hapa.
Tena ni kesi tena.
Si eti ni kesi. Mama, si ulisema unakuja kujua yeye pia venye mama ama pia wewe hutaki niachane na hii mambo. Mjue venye mtalipa Paul. Uko ready kukuja ama hauko ready?
Oh, ni ile ya Paul.
Ni ile kesi ya Paul eh.
Ah, nimeelewa sasa.
Hata wanataka kutoroka, harakisha ukuje.
Mnaenda wapi?
Nani anatoroka?
Huyu auntie ako hapa mwenye anasema ni mama ya Joy.
Sikizanangi na yeye.
Wacha nikuje saa hii saa hii saa hii, nitachukua Uber.
Hakujangi, na sitaki mambo mingi, ndio nataka kumuondokea.
Hebu kuja.
So,
Sitapoteza wakati.
Kuja.
Usikizanangi na mama ya Joy.
Si mama ya Joy.
Usikizana ni nani kwake sasa?
Ni nani kwako?
Kama unasema msikizanangi, wewe umejua mwenye tunaongea na yeye.
Huyu ni nani kwako? Ashajua.
Huyo ni dadangu na simjui na tusikizanangi na
Tunaongea na nani?
Twende.
yeye.
Mnaenda wapi? Hakuna, mnaenda wapi? Si ona sasa hivi wanataka kuenda.
Kama hakujangi kwangu na niongeleshangi, sasa nitakaa hapa kufanya nini na yeye?
Hapana, hakuna, hakuna, hakuna.
Joy, wacha ujinga.
Joy. Joy.
Usinishike hivyo.
Joy. Haya.
Joy, wacha.
Tena heshima hakuna.
Imagine.
Joy, hakuna heshima. Ni nyinyi ndio hamna heshima kwangu. Juu mngekuwa na heshima kwangu in the first place mngeniambia ukweli.
Lakini saa mama wao anataka nini?
Niliwaambia huyu Nilikwambia huyu auntie yako ni mbaya.
Ungeniambia ukweli in the first And Joy, una hakika mamako una hakika mamako akikuja utasema ni mamako?
Nasemaga tu mnaona kama ni uongo. Hebu ona sasa.
Joy, uko na
Ama uko na
Hebu ona sasa.
Huyu si ni mama yangu, amuoni
Ama uko na wawili? Ama uko na mama wawili? Ama uko na mama wawili? Nataka kusema Be serious.
Joy, be serious.
Be serious of yourself.
Kwani mnataka mtoto wangu aseme ingine gani?
Imagine wananipressure.
Ni lingine gani mnataka aseme?
Si tumesoma message.
Mam, na hadi sijapona huku chini. Alafu ashaanza kunipressure.
Hajapa.
Sasa wewe mwenyewe unakulana
Dunia pasuka nishuke niingie.
Mam, sikia chenye wanaongea mbele yako.
Unakulana kila siku na hujapona. Dunia pasuka niingie. Niingie unifunge.
Utapona aje?
Ama inasemangu aje? Dunia pasuka niingie.
Mam, imagine wanaongea hivi mbele yako.
Dunia ipasuke ifunguke niingie.
Na mnaongea hivi mbele yangu.
Eh?
Nani amesema?
Hadi hawa mind lugha.
Oh, umesikia amesema hajapona hadi huku chini na sisi imetoka tumesema yeye anakulananga kila siku.
Kila siku.
Eh.
Sasa kama
Hiyo nayo siwezi kubali.
Mwache kuongea.
Hiyo nayo.
Alafu namuita mzuri.
Hiyo nayo.
Ama hivi ndio mnafanyanga familia?
Wewe.
Hivi ndio familia yenu.
Wewe usiingililie familia yetu.
Unajua mtu akisema hajapona, hujaelewa mambo. Na wewe sasa
Amemaanisha wapi?
Amemaanisha wapi?
Umeuliza.
Amejifungua hajamaliza miezi 3. Ashajaza pombe kwa nyumba na wanaume kwa nyumba, atapona aje?
Atapona aje?
Usikize.
Na tumempata juu ya mwanaume.
Wapi huko mimi sijui.
Acha kusimama mbele yangu basi.
Asikia, tumempata juu ya mwanaume.
Wapi huko na mali sijui?
Anafanya hivi juu ya mwanaume ako hivi.
Mama usisikize hawa.
Hivi juu ya mwanaume.
Hata heshima sasa.
Hakuna.
Nilikuwa mzuri, Lakini sasa mambo imekuwa hivi.
Hakuna. Hakuna.
Mama, imagine tu huyu mwanaume mzima hivi anaongea hivi mbele yako.
Unaniita mwanaume? Mimi ni mwanaume.
Wewe ni mwanamke.
Mama, hapa hakuna mahali unaenda.
Hapana, Joy, vile nimekufundisha kuwa na heshima.
Acha ni
Usijibishane.
So huyu ako na heshima.
Sitajibizana.
Bro, nakumbuka. Mimi ni mwanamke, chukua kisu nidunge. Unakumbuka? Unakumbuka usiku?
Hivyo ndio umemfunza.
Hivyo ndio umemfunza. Sasa
Kusimama kwa meza akiambia wanaume ni uwe.
Akiwa uchi, akipanua mguu.
Hiyo maneno ni kama mmeitoa mahali.
Tunampata juu ya mwanaume.
Yenye mimi sikujua.
Sikia bro, tunampata juu ya mwanaume.
Mama usiwasikize hawa.
Sikia, tunampata juu ya mwanaume.
Na ndio nilikuwa nimekuambia mimi niende.
Ananingua kiuno alafu anainua kiuno alafu anasema ni massage.
Juu sasa huyu anti yako anakuja hapa na hii maneno imeanza na huyu, hiyo ni ile yote ametoa kwake.
Mama, unajua mwelewanangi na nani.
Nimetoa kwake.
Ndio hiyo, na ndio sasa hiyo ako na fitina na mimi.
Si anakuja, siwache akuja tuambie ukweli.
Mbona ni fitini mpaka hii?
Kwanza si tulikuwa na haraka ya kuenda, twende.
Wewe ulikuwa hapo umepigiwa tu simu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa na haraka kwenda wapi?
Si tunafaa kuenda.
Mnaenda wapi?
Mnaenda.
Yeye aliniomba anataka kuniona na
Hakuna mahali
Chukueni hizi vitu zenu.
Eh? Nini?
Kito, hebu shika hizi vitu zako.
Mimi hakuna kitu nashika.
Na hakuna mahali.
Tutaenda nayo.
Mnaleta mpaka kwa kamera.
Hakuna mahali mnaenda.
Imagine mom.
Mnanileta mpaka kwa kamera.
Hawana respect.
Imagine hadi alililia mwanamke.
Tulikuwa tufikishane hapa.
Alilia akisema ni mama. Oh, nisamehe.
Hawana respect mom.
Muone. Muone.
Imagine wakisema ati auntie ndio mama yangu. Hadi tunafanana kweli.
Ati huyu ni ati auntie. Oh, mom. Ati surely. Surely.
Paul, sikuwa nakujua hivi.
Imagine.
Ninyi wawili hamna shame. You don't have shame you two.
Ona. Ona.
You don't have shame.
Anakushautia tu.
Paul, unanishautia?
Anakushautia.
Sorry, but you nyi wawili hamna heshima.
Bila respect.
You don't have shame.
Anakushautia tu.
You don't have shame.
Sasa mnataka tufanye?
Nataka huyu mwanamke huyu mwenye umesema mama yako akuja, mwenye unaita mwanamke.
Mama yangu mgani?
akuje aseme.
Huyo ni mama mdogo.
Si unaona tumemuita mama auntie yako hapa anataka kutoroka. Your auntie here wants to escape.
Mambo ya familia acheni ikuwe ya familia, mwache kuleta mambo mengine.
Mambo ya
Sijui
Ameingia mpaka bedroom, si hata si bedroom. Hata sijui ni wapi, hata sielewi.
Imagine.
Paul, vile tulikuwa na mipango mzuri.
Haya, ulikuwa So wewe wewe ni mipango yetu.
Hii mambo Hii mambo tuachane nayo.
Wewe ni mipango yenye mipango ya dunia yenye tumepanga kukununulia kila kitu.
Wachana na mambo ya auntie. Wachana na mambo ya auntie.
Niachana na mambo ya auntie.
Mimi vile nilikuwa nakujua ukiwa kijana mzuri uko na heshima zake, wacha ibaki hivyo. Na tuendelee na maisha yetu.
And still,
Sasa mtu anakuja na kupea mambo, anakupotosha akili, anakugeuza akili hivi, anakupeleka hivi, anakupindua hivi. Hii maneno yote ni ya nini?
And still bado mimi niko na heshima. Nsa auntie, ni nyinyi tu ndio hamna heshima kwangu.
Hapana, hata vile nimesikia ukiongea hapa, nilijua huyu kuna kitu amepewa.
So kuongea ukweli ni kuongea vibaya.
Huyu kuna kitu amepewa.
Mimi sijapewa kitu na mtu, ni nyinyi mmepewa kitu na mtu.
Mama yako na mambo yake.
Na mtaniambia mmepewa kitu na nani?
Ama iwe kuna kitu- ama Iwe kuna kitu ulimfanyia. Na juu sasa mimi nilihama, ako na wivu na mimi.
Oh, ulihama?
Anaona mambo yangu ikiwa mzuri ndio analeta hii fitina.
Ngoja. Ngoja. Ulihama. Umesema ulihama. So huko mali tulikuacha? Ulihamia wapi?
Mama, usimwambie mambo yako.
Ulihamia wapi?
Achana na mambo ya mama yangu.
Wewe naongea na anti yako, siwe naongea na
Si utakuja tu.
Ati anti yangu. Anti yangu ndio hiyo mwenye mmeongea naye kwa
Si utakuja tu.
Ulihamia wapi?
simu.
Si utakuja tu hata ile mipango yetu tuendelee kufanya.
Haya basi. Ulihamia wapi?
Utakuja tu. Kwani nilihamia mahali huwezi jua.
Ulihamia wapi?
Na ni lazima tu ukuje.
Ulihamia wapi? Hebu lazima niambie rafiki yangu, lazima. Kito, hebu kuja usikie.
Si mtakuja tu.
Wacha mambo mingi.
Uliama.
Hata kuna kuku yako jogoo tumekuwekea hapo. Wacha mambo mingi.
Wachana mambo ya kuku.
Nini unashinda ukipressure mama?
Hapana, amesema ati alihama. Alihamia wapi? Umesikia anasema hapa ati alihama.
Mama Tu bora kufurahisha mdomo.
Mali alikuwa anakaa. Unasikia vile anasema ati alihama. Atuambia alihamia wapi? Alafu anasema tu kuna kuku ameniandalia.
Wewe unajua kwenye anaishi sasa hivi.
Si ndio kuna kuku na nimekuwekea mahali utakuja. Hata ukitaka kuja na rafiki yako kukula si mtakuja.
Oh, kuku.
Tukuje tukule kuku.
Eh, tukuje tukule kuku.
Si hata si natembeanga kwetu.
Na si umeniambia umehama. Mbona hutaki aniambie mahali amehamia?
Nini si wachane na mambo ya mama yangu.
Si utakuja tu.
Eh?
Si utakuja tu.
Nitakuja.
Hata ukitaka tutoke hapa.
Nitakuja wapi na sijui usiseme umehamia wapi.
Huko tu ni vile nilikuwa na
Sababu nikuulize, huyu kuna anasema kuna tumbuzi alikuletea sababu ya huyu. Hizo mbuzi ziko wapi?
Ai, we na we kitu niingia kwa mambo ya familia ni
Ah, wacha niulize
mbuzi peke yake.
nini? Ai.
Mbuzi na ng'ombe bro. Nilikuwa nimebakisha kitu kidogo nimalize tufanye Tuoane.
Muoane na huyu.
Nani amekataa? Msichana hajakukataa. Wewe mwenyewe ulienda ukapewa maneno mahali.
Ndio huyu mimi hapa. Hebu mwambie mama.
Hawa watu wawili.
Ai.
Hawa watu wawili. Hawa wanajua kenye wanafanya.
Hebu mwambie mama.
Hawa watu wawili.
Gani tena hiyo tunafanya?
Wanajua kenye wanafanya. Najua angeniambia ungeniambia ni auntie.
Wewe inaonekana ulienda ukapea auntie maneno mpaka unataka tununue kagari kadogo.
Nimekuwa approach vizuri.
Inaonekana hivyo. Na yeye
Hataki tu kununua gari.
Oh, sasa sitaki kununua gari. Bro, ingekuwa sitaki kununua gari na ananiambia ukweli, ningemfanyia hiyo kila kitu in the first place.
Hataki kununua. Si yeye hataki. Hebu sikiza. Sikiza, si yeye hataki. Yule ndiye ako na wivu.
Ule mwingine.
Huyo
Huyo mwingine ndio ako na wivu.
Mwenye anasema mama yao.
Eh.
Huyo si mama yangu, huyo ni mama mdogo.
Bro, unakumbuka akilia?
Ukitaka kufanya kitu unafunga mdomo, unamalizia the outcome, watu wanaiona wanashangaa.
Lakini mama
Lakini ukiongea mbele ya hiyo kitu hujafanya haiwezi fanyika.
But mama, sisi tumesema tu kitu kimoja. To prove huyu mtoto ni wako.
Eh, prove us for us.
Kitu kimoja.
Toa tu kitu moja itatuonyesha.
Hamuoni tunafanana ama?
this is your daughter.
Wewe waacha kusema.
Achana mambo ya kufanana.
Tumuite baba yake.
Pia mimi pia mimi naweza fanana na rais wetu.
Eh.
Tumuite baba yake.
Naweza fanana na rais na niseme mimi ni kijana yake, lakini lazima kukuwe na ile kitu ya kuonyesha mimi na rais sisi ni mandugu.
Aya, tuite baba yake. Fanyeni hivi. Leo tuko na shughuli mingi, alikuwa anaenda na mimi nilikuwa naenda zangu, akaniomba nataka kuniona. Tufanye hivi. Mpange siku. Nimwambie baba yake awe kwa nyumba. Mkuje mpaka kwa boma. Mkikula hiyo kuku.
Ah.
Tuongee hiyo maneno mjue.
Eh, njoo turoge.
Sisi hatutaki.
Ah, njoo turoge. Si hatutaki kuku.
Hatutaki kuku.
Na huyo baba mwenye anasema kutoka nimnunulie gari nampigianga simu Ashiki.
Ashiki. Alipata pesa ya kuweka mafuta.
Ashiki. Alafu sikia, alafu kila mara tukiongea na auntie, sasa ndio unakuja kurealize.
Unaona
Acha kusimama mbele
Kila saa tukiongea na auntie,
Unaona kuongea kwa watu.
yangu.
Unaona ukienda kuongea maneno yako, kila mahali unaenda unaongea.
Kito, Kito, kila saa tukiongea, sikia, kila saa tukiongea na auntie, nikimwambia patia baba ni at least nimsalimie, ndio nampigianga simu na ashikangi.
Ndio imetufikisha hapa.
Ayambia anaanza kunipea story yo sijui nini na analenga hiyo story.
Sawa. So wacha tufanye hivi. Auntie, hakuna mahali unaenda. Siwezi angusha watu wangu hapa na siwezi angusha mama ati nikuachilie uende.
Eh, auntie hakuna
Mimi sikuachilie.
Na sijapona, mimi naumia huku chini, nafaa kuketi pahali chini na nikule. Ni either mnilete chakula na pahali pa kuketi ndivyo mfanye hizi mambo yenu.
Unataka kukaa?
Enda ukae pale.
Kwa nini unamuumiza?
Na chakula.
Oh, hajapona.
Kaa hapa.
Na chakula.
Kaa pale. Nani? Organize pale chapo madondo, chapo katakata, leta huyu msichana.
Niletewe.
Chapati umekaa? Unangoja hapo chapati katakata unaletewa.
Sasa hii ni kitu hata ya aina gani?
Na kama wataniletea saa hizi siongei.
Otisi anafanya kitu pale. Otis, chapati katakata pale aletewe za chwani. Hizo ni chapati ngapi? Za 60, chapati sita. Katakatiwa kaa hapa.
Sitashiba.
Hizo utakula hizo za 60.
Ni sawa basi.
Zile choma.
Lakini zisipokuja saa hizi siongei.
Sawa.
Utakufa.
Hadi mam, usiongee kama sitaletewa chakula.
Auntie.
Chapati chafua.
Auntie, ma'am.
Eh, chapati chafua nani? Arakizo chapati chafua akuja akule. Kibanda iko pale.
Tena chafua ya mtoto yangu.
Kwani na akule ni atabaiwa kitu na nani hapa?
Eh. Na, nani atambaya kitu?
Si anasema hajapona huku chini.
Eh.
Akae hapa chini.
Sina pesa unatambaia.
Akae hapo.
Mimi nitoe pesa nimbaie.
Atakula katakata hapa.
Mimi nitoe pesa nimbaie.
Si tulikuwa mnamfanyia mambo mingi na mambo nini? Chakula tu ndio.
Basi haya, basi mnunulie wewe.
Haya, wewe mnunulie mama yake.
chakula. Si mtoto wako, mnunulie.
Si ni mtoto wako, wewe ni mama yake.
Sikatai. Tumana aletewe chapati na kuku.
Katakata.
Si katakata.
Katakata.
Chafua kwanza zile chafua.
Eh.
Hakuna hiyo unasema
Chafua because you belong to that class. So you eat
Otisi harakisha. My people, nimesema thank you whichever time.
Aletewe kuku na aletewe kikombe ya maziwa. Akunywe maziwa.
Kombe maziwa.
Mimi nimesema thank you whichever time manze Mungu azidi kuacha tunangoja mama ya huyu akuje. Tupatane next time.